Oh, lete sijui Mayunga, sijui lete nini.
Leta Iprimato, leta sijui maisha ya Mtume Muhammad
Ũngĩenda kũmenya mũndũ wa ma, mũndũ wa ma athiaga straight. Ũngĩkorwo ndaraiganĩra na Qur'ani na ndaraiganĩra na Biblia, no mũhaka arehe tũmaũndũ tũngĩ gũkũ kando, menya he kaũndũ arahitha. No ĩkorwo nĩ mũndũ wa ma rĩ, angĩrakwĩra maũndũ marĩa me kĩguũranĩrio-inĩ, marĩa me kĩrĩkanĩro, akwĩre maya nĩmo me kĩrĩkanĩro. No mũhaka retei, retei, retei.
ndio tosheke. Yesu akajibu,
Na wamenya mũndũ ũngĩthiĩ na mũndũ mũcindane, ona ũngĩkorwo nĩ MCA kana kĩ ũmũhote, athiĩ anjagia kuga ĩ anga nĩ ndekirwo ũũ, ĩ ndekirwo ũũ, no mũhaka areharehe tũmaũndũ, na nĩ kũhotwo ahotirwo. Tũmaũndũ tũtũ tũngĩ nĩ tũingĩ twakĩ. Safiri.
inasema Yesu akajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara
Yesu akajibu, Yesu anasema mimi sikuwachagua nyinyi wanafunzi wangu 12, na mmoja wenu ni shetani.
na mmoja wenu ni shetani?
Teremka chini.
Iteremke. Alimnenea Yuda
Sikiza, hapa tuna pointi nataka mpate sana wa Kristo. Inasemekana Yesu amechagua wanafunzi 12 na mmoja wao ni shetani. Mwandishi anaendelea anasema hapa alimnena Yuda.
mwana wa Simoni Iskarioti.
Nataka mtu mmoja akuja hapa, msomi wa Biblia, ameenda Bible theology, anitolea andiko moja Yesu asaimuita Yuda shetani. Yuda hakuwa shetani, Yuda aliingiwa na shetani. Lakini Yesu anasema katika wanafunzi wangu 12 mmoja ni shetani. Na mimi naweka challenge hapo, kupatikane mtu mmoja anitolee mahali Yesu asaimuita Yuda, wewe Yuda ni shetani. Lakini kuna yule aliyeitwa na Yesu shetani. 16:23 baba.
16:23 Mathayo.
Kama kuna shetani alisilimishwa basi ndio huyu, sio sisi baba.
16.
Msitulaumu.
Anafurahi baba hapa, anafurahi.
Hakuna mambo ya kwenda kona kona.
Anasikia raha duniani. Yaani unampa raha. 16
16:23 baba.
16:23 Mathayo inasema, kwa unaosoma haya maandiko, akageuka akamwambia Petro,
Sikiza, kahinda kau rero Yesu augire anga nĩegũthiĩ Jerusalemu angekwo atĩa na atĩa. Petro akimwĩra ĩhĩ gũti maũndũ maya matingĩkũnyita, hii mambo hayatakupata. Yesu unaambiwa aligeuka akamwambia Petro. Alimwambia nini?
nenda nyuma yangu shetani.
Sikiza, Yesu amemuita Petro direct shetani. Nataka andiko moja wapi Yesu alisema Petro sio shetani. Na kama kuna mtu basi alishilimishwa basi ndo hawa. Takbir wa Islam.
Allahu.
Kwa sababu Muhammad alikuja kuwasilimisha hawa watu wabaya waje kwa uzuri. Hana habari. Anasema shetani alisilimisha, hajui shetani gani.
Kumbe ni Petro.
Hajui. Na wale ambao hawakusilimishwa ilibaki kidume mmoja anawatumia tumia. Huko ndio naweka nyundo tu, huko nitakuja. Yaani watu badala wapelekwe Mungu awafundishe, walikuwa wakipelekwa kwa shetani awafundishe. Usikanyage huko baba.
Msikanyage huko.
Nataka kwanza
Tumdadisi anapokuja.
pole pole baba. Faida ya kumfuata Muhammad gani? Qur'ani 3:31. Takbir wa Islam.
Allahu Akbar.
Umuthi andu no mũhaka mamenye harĩa ĩrũgamĩte. Muhammad nĩ ndungata ya Ngai. Tugaga nĩ wetĩkia na ngoro yaku na kumbũra na kanua gaku Ngai ũcio wa matu-inĩ nĩ Ngai ũmwe, ndarĩ mwana, ndaciarire na ndaciarirwo. Na nĩma Ngai wa Kĩrĩnyaga ndaciarire na ndaciarirwo. Na ũngĩkorwo kwĩna athuri haha mangiuga Ngai wa Kĩrĩnyaga nĩ aciarirwo na nĩ aciarire, moke haha manjĩre nĩ moraria maheni. Ngai wa Kĩrĩnyaga ndarĩ na mwana. Mwana ũyũ twareheirwo nĩ Ngai, andũ mokire na maũndũ mao.